Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Salimieni kwa mkono. Unajua ni vizuri kuconfirm kama mnaniona. Yes, kwa majina ni Sebastian Wakaba, nimeokoka. Yesu ni Mwokozi wa maisha yangu. Amenilinda, amekuwa nami wiki nzima, nimeoka na mkono wake. Si jambo la kawaida kukuta wiki nzima imeisha ukiwa hauna jambo lolote ambayo unaweza kusema imeweza kukutia tumbo joto. So ni jambo la kujivunia, ni kwa sababu Kristo alikuja ni kwa sababu ya hiyo, ili kuhakikisha wanaomwamini hakika wanaishi salama. Asubuhi ya leo ningependa kila mtu aweze kuandaa moyo wake, ni kwa sababu kuna maneno ama mambo ambayo nataka tuweze kuyajua na kuyaconfirm ili tukaweze kujua jinsi tunavyohitajika kuishi kulingana na mapenzi ya Mungu. Ni kwa sababu tukisema tutaishi jinsi sisi tunavyopenda ama tunavyotaka, ni kweli hatutaweza kuona utukufu wa Mungu ndani yetu. Ni kwa ajili ya hiyo ndiyo maana tuliweza kupanga tuwe tunakutana asubuhi na tunaweza kupata neno la msingi, na msingi ni kumaanisha chenye ambayo hujui ama chenye ambayo unataka kutengeneza ukaweze kukitengeneza katika misingi ifaayo. Ni kwa sababu usipotengeneza jambo katika misingi ifaayo, kwa muda mfupi itaweza kutingizika na hakika itaweza kuvunjika na utaweza kuonekana kama kwamba umefanya kazi ya bure. Bwana Yesu asifiwe. So kwa sababu ya hiyo sitaki tuweze kupoteza muda mwingi, ni kwa sababu ile jambo ambaye nataka tuweze kuyazungumzia siku ya leo, naomba mchungaji aweze kumpatia kifaa cha sauti ili tuweze kusaidiana, kwa sababu nataka tusome paragraph kadhaa hapa ili tukaweze kupata ufunuo zaidi na tukaweze kuishi jinsi Kristo anavyopenda. Nataka tufungue, natumaini kila mtu ako na Biblia yake na amefungua, uko na notebook ili kuweza kunote mambo, ni kwa sababu hatuwezi kukava mambo yote na huu muda, lakini ukiweza kupata ili zile verse unaweza kwenda na ukiwa nyumbani ukaweza kusoma zaidi na ukaweza kupata ufunuo zaidi. Ni kwa sababu hapa tunafundishana tu ile inaitangwa breaking news, sio yote. Tunakupatia maneno ambayo utaweza kwenda kuyafuatilia na wewe unaenda unaweza kusoma zaidi na ukaweza kupata ufunuo zaidi. Ni kwa sababu ukiruhusu Roho Mtakatifu ndani yako, hakika unakuta ataendelea naye kukufunulia mambo makubwa na anafunulia mtu tofauti kulingana na uwezo wake vile anafikiria ala vile anaona, kwa sababu Kristo Mungu aliweza kutupatia nguvu na uwezo wa kufanyika watoto wake, na alituumba kwa mfano wake. Na zile jumbe anataka tupeleke, anataka tuzipeleke kulingana na wale watu pahali walipo, vile wanakaa, vile wanaishi na vile wanaelewa. So ni vyema kila mtu aweze kuandaa moyo wake ili akaweze kupata ufunuo tofauti. Nataka tufungue kitabu cha Mathayo 5:21 hadi 30. 21 hadi 30 ili tukaweze kujua jinsi tunavyohitajika kuishi. Naomba mchungaji kaweze kusaidiana ili tuweze kuenenda haraka. Kuna mambo kadhaa nataka tukave hapa.
Bwana Yesu asifiwe. Tasoma Mathayo 5 kuanzia 25 mpaka
Kuanzia 21. 21 mpaka 30. Mathayo 5.
Mathayo 5:21 kianzia hapo inasema, mmesikia watu wa kale walivyoambiwa, usiue, na mtu akiua itampasa hukumu. Bali mimi nawaambieni, kila amwoneaye ndugu yake hasira itampasa hukumu, na mtu akimfiolea ndugu yake itampasa baraza, na mtu akimwapiza itampasa jehanamu ya moto.
Basi ukileta sadaka yako madhabahuni, na huku ukikumbuka ya kuwa ndugu yako ana neno juu yako, iache sadaka yako mbele ya madhabahu, uende zako upatane kwanza na ndugu yako, kisha urudi uitoe sadaka yako. Patana na mshtaki wako upesi, wakati uwapo pamoja naye njiani, yule mshtaki asije akakupeleka kwa kadhi, na kadhi akakupeleka kwa askari, ukatupwa gerezani. Amin, nakwambia, hutoki humo kamwe hata uishe kulipa senti ya mwisho. Mmesikia kwamba imenenwa usizini. Lakini mimi nawaambia, kila mtu atazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake. Jicho lako la kuume likikukosesha, ling'oe ulitupe mbali nawe, kwa maana ya kufaa kiungo chako kimoja kipotee, wala mwili wako mzima usitupwe katika jehanamu. Na mkono wako wa kuume ukikosesha, ukate utupe mbali nawe, kwa maana ya kufaa kiungo chako kimoja kipotee, wala mwili wako mzima usitupwe katika jehanamu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo neno la Mungu inazungumzia mambo yalivyo na mambo yanavyoendelea kufanyika. Na hapo Kristo alikuwa anaongea na wanafunzi wake akiweza kuwafundisha. Ni kwa sababu haya mambo kulingana na vile anavyoelezea, anajaribu kuelezea, anaelezewa kuhusu yale mambo yalikuwa yanafanyika wakati wa kale. Zile sheria ambazo zilikuwa zimewekwa na Musa na zile zilikuwa zinafuatiliwa na watu wa kale. Lakini hapa Kristo anakuja na anatia yale maneno nguvu na kuweza kuwapatia ufunuo mpya na kuweza kufungua mtu mawazo zaidi ili kuweza kujua, kuweza kuvunja kuua mtu ni kufanya namna gani. Kuua mtu si lazima umuue ati akufe apelekwe makaburini. Kuua mtu ni mambo mengi. Ni kwa sababu kuna vile unaweza kuishi na watu wako na vile unaweza kukaa na mtu na kulingana na jinsi anavyoenenda mambo yake, ukaweza maybe aweye ameamini ya kuwa mkipatana na yeye wewe ni mtu wa kumtia moyo na kumfanya asonge mbele. Lakini ikawa wewe instead of kumtia nguvu unamvunja moyo. Hiyo ni njia moja ya kumuua. Ni kwa sababu ndoto za watu ni tofauti tofauti, na kule ambaye unaenda na kule yeye anaenda ni tofauti. Kwa hivyo ni vizuri kuweza kutafakari haya mambo ni tofauti sana. Ukiangalia mambo na macho ya kimwili, mtu huanga anaona, I think last Saturday, Sunday hii mambo inaungana pamoja. Ni kwa sababu tuliweza kuangalia na tukaona shetani anatumianga huu mwili, na the same Mungu naye anatumianga huu mwili. Kwa hivyo chenye ambaye kitareflect kwako hakuna vile tutaweza kukijua isipokuwa huu mwili. Huu mwili ndio utaweza kutuelezea wewe mienendo yako, wewe matendo yako na jinsi unavyofanya. Ukienenda na mienendo mitakatifu, hakika kila mtu atakuwa anasema huyu ni mtakatifu. Ni kwa sababu walikujua pale mwanzo, walikujua jinsi ulikuwa unafanya, walikujua jinsi ulikuwa una behave, walikujua wakati ule ulikuwa mlevi, ulikuwa malaya, ulikuwa unafanya mambo ya dunia. Lakini sasa umegeuka na umekuwa kiumbe kipya. Ni kwa sababu Roho Kristo ameingia ndani yako, ulikubali kukiri Kristo ni mwokozi wa maisha yako. The same way umeweza, Roho Mtakatifu naye amechukua nafasi ya kuanza kukufundisha. Na Roho wa Mungu akichukua nafasi ya kufundisha, anakufundisha yaliyo mema yanayolingana na mapenzi ya Baba yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri ukitafakari mambo unajaribu kuangalia na direction tofauti. Ni kwa sababu vile unaweza kupata ule ufunuo ni tofauti sana. Anasema wakati ule ungekuwa ungeua baraza ingeitwa na mngekaa na msofu ile shida. Lakini anasema hapa ati hata kule kuwa na neno mbaya katika kwa ndugu yako haikupasi hata kulete sadaka madhabahuni na kuitoa. Lakini Ukiweza kujua kuna neno mbaya ama kuna mambo mabaya haiendelei katika maisha yako na ndugu yako, na ndugu yako sio ule ndugu yako peke yake, ndugu yako ni mtu yeyote ambaye yuko karibu na wewe. Ni kwa sababu ule mtu yuko karibu na wewe ndio anaweza kukunenea mambo mabaya. Ule mtu ambaye yuko karibu na wewe ndio anaweza kuudhika, ni kwa sababu yako. Kwa hivyo ukijua kuna mambo kama haya yameendelea katika maisha yako, kabla haujafika kwa madhabahu kutoa ile sadaka ambayo umekuja nayo, ni vyema uweze kurudi na kuweza mwanzo kusolve yale mambo ambayo yako nyuma yako ili uweze kufanya nini? Kukubalika. Ni kwa sababu gani Kristo alikuwa anaongea mambo haya? Ni kwa sababu yale mambo ambayo yako katika kichwa yako ama katika akili yako, hakuna anayeweza kuyatafakari. Hakuna anayeweza kujua ni yapi yanaendelea katika akili yako, katika moyo wako, hawezi jua. Lakini wewe ni kwa sababu aliweka Roho Mtakatifu. Last week tulikuwa tunasema ati kwa sababu Roho Mtakatifu yuko ndani yako na anakufundisha yaliyo mema na yaliyo mabaya, it means ukitenda mabaya unajua. Na ukikaidi ile jambo, hapo ndio unakuta Roho wa Mungu anajiondoa na unajikuta unaenda na mienendo yako na mambo yako yanaenda yanaharibika. Lakini kwa sababu ya ile maonyo Roho Mtakatifu atakuwa na kuonya, ndio itakupasa ile nafasi ya kuwa unajua umeudhi. Na kwa sababu umeudhi na umefanya jambo ambaye si ya sawa, unarudi. Unapatiwa nafasi ya kurudi ili ukaweze hata ukifika kwa madhabahu chenye ambayo ulikuwa umelete kinakubalika. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu moyo wako ndio unajua. Sisi zote tuko hapa, lakini kila mtu ako na mambo yake tofauti tofauti. Kuna vile unafikiria, kuna vile umepanga mambo yako, kuna vile unaonanga ndugu yako, kuna vile umempangia, kuna vile umepanga mambo yako ya baadaye ama saa hii, hakuna anayejua. Anayejua ni wewe na wewe mwenyewe. Ni kwa sababu wewe ndio unaweza kutuambia chenye ambayo umepanga katika maisha yako. Lakini sisi hata tukija hapa tukuulize, hatuwezi jua kama hutaki kuyasema. Lakini Kristo anasema haya mambo ni kwa sababu wewe ameweka ndani yako unayajua. Na kwa sababu unayajua, na yeye kwake kama haujaweza kusolve zile shida ambaye ziko katikati yako na ndugu yako, then ni kwa sababu wao hawajui ile shida ambayo uko katikati yako, umekuja hapa, hiyo jambo haitaweza kukubalika. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuende haraka. Tusomee Mathayo 5 31, 33 mpaka 37 ili tuweze kutafakari haya mambo na tuangalie jinsi tunavyopaswa kuishi kulingana na mapenzi ya Mungu.
Kiendelea mstari wa 33
33 mpaka 37.
nasema, tena mmesikia watu wa kale walivyoambiwa, usiape uongo, ila mtimizie Bwana viapo vya zako. Lakini mimi nawaambia, usiape kabisa hata kwa mbingu, kwa maana ndicho kiti cha enzi cha Mungu, wala kwa nchi, kwa maana ndiyo pa kuwekea miguu yake, wala kwa Yerusalemu, kwa maana ndio mji wa mfalme mkuu. Wala usiape kwa kichwa chako, maana huwezi kufanya unywele mmoja kuwa mweupe au mweusi. Bali maneno yenu yawe ndiyo, ndiyo, sio, sio, kwa kuwa yazidio hayo yatoka kwa yule mwovu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusiape kwa uongo. Ni kwa sababu watu wengi wanaapa kwa mambo tofauti na wanajua hakika yale mambo ambayo unaapa nayo si ya ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Hapa Kristo anasema usiape. Ni kwa sababu ukiapa na mbingu, huko ndio kwenye kiti cha enzi. Mungu anakaa huko. Ukiapa na huku mbinguni, huku duniani, huku ndio anaweka miguu yake. Ukiapa na kichwa chako, hauwezi kufanya nywele hata moja kuwa nyeupe wala nyeusi, hauwezi. Na usiweze kuapa na mji mkuu wake ambaye ameutenga. Ni kwa sababu kila jambo Kristo akilizungumzia alikuwa anaizungumzia na akijaribu kutafakari yale mambo yanaweza kuyatokea na mkaweza kushindwa jinsi ya kuwa control. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa akizungumzia yale mambo alikuwa anazungumzia ni kwa sababu alijua watu ukiwa ndani ya mwili na maybe unataka kuna jambo ambalo unataka utimiziwe na mwenzako, unaweza ukaapa kwa jambo lolote. Unaweza ukakubaliana naye ni kwa sababu unataka chenye ambaye wewe mwenyewe unaona ni cha sawa kiwe.
Lakini yeye anasema ni vibaya sana kuapa. Ni kwa sababu wakati unasema yale mambo na unasema mambo ambayo si ya kweli, hapo ushirikiano wako na Mungu unapungua. Ni anazungumzia hapa katika kifungo cha mwisho anasema ni vizuri sana wewe ukue mtu ambao ni wa ukweli. Na mtu wa ukweli hananga panya road. Mtu wa ukweli kama ni mambo ambayo inasemekana ni ndio, inakuwa ni ndio. Kama ni la, inakuwa ni la. Lakini ukiona mtu ambaye ako na hiding agenda, unamuuliza swali anaenda hivi, anaenda hivi kabla aijibu, ni ujue hapo huyo mtu kuna uongo uko ndani yake. Na hiyo kifungo cha mwisho inasema hayo mambo ambayo unaanza kuzunguka huku ukiulizwa swali haitokani na Mungu, inatokana na nani? Na muovu. Ni kwa sababu sisi tulizaliwa na Kristo, na wakati umezaliwa na Kristo it means umetoka katika ule ulimwengu mwingine wa kuanza kufikiria sana utafanya namna gani. Na hakika ukiangalia ni kwa sababu gani mtu wanga anashikwa kama anaongea uongo. Mtu anashikwa akiongea uongo ni kwa sababu tukikutana na wewe chenye ambayo utaniambia ikiwa ni ya uongo, tukikutana na wewe siku ya pili hauwezi kurudia. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu ilikuwa ni uongo. Lakini ukianena maneno yaliyo ya ukweli, hata ukikaa miaka 10 inabaki kuwa ya ukweli. Sasa ni vyema tujifundishe kuwa watu wana ukweli ndani yao. Manake ukweli ndio utafanya sisi tuishi kwa amani. Nchi iende mbele, kanisa isonge mbele, watu wapendane, watu waishi kama jinsi Kristo anavyopenda. Ni kwa sababu ubinafsi na kujiona kama mambo yako, yani okay, mtu kudanganya huanga anadanganya ili mambo yake yakuwe sawa. Lakini kumbuka uliingia ulimwengu mwingine ambao hauhitaji uongo, unahitaji ukweli na ukweli ukuwe ndani yako. Tuweze kumwabudu Mungu kwa roho na kweli. Na hakuna vile tunaweza kusema tunamwabudu Mungu kwa roho na kweli ili hali huku nyuma tuna mambo ambaye hatuendezi kwa njia inayofaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri kila mtu aweze kutafakari wewe mambo yako unapoenda mbele za Mungu unamwambia namna gani katika mambo yako jinsi yanavyoenda. Je, kweli una uhakika ati vile unafanya na vile Mungu anapenda ni sawa? Ni kwa sababu, na ndio maana ukiangalia mtu ambaye aliokoka na ameokoka kweli kweli, ameokoka ile ya kisawasawa, ametubu dhambi zake na amesamehewa, ule mtu utakuta kila kukicha mambo yake yanabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Kila kukicha mambo yake yanabadilika, na haibadiliki kwa mambo ya kufukuzwa na kutupwa, inabadilika kwa mambo ya kuvutia watu na kutaka watu kutaka kumsikiza zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu gani? Ulitoka kwa ule ufalme mbaya, ule ufalme ambaye haungeweza kukupatia nafasi ya kutafakari mambo ya bari. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu shetani hata akikudanganya leo na akwambie vile mambo yote atakuweza kukufanyia, yeye mipango yake ni aweze kukutoa mahali ambapo umejishikilia. Ukiweza kutoka mahali ambapo umejishikilia, kuanzia hapo anaenda anakutema kule nje. Bwana Yesu asifiwe. Lakini akija, anakuja akiwa amejifanya kama Roho Mtakatifu. Baadaye mipango yake ni ya kukufukuza na kukufanya ukuwe mtu ambaye si wa maana. Watu ambaye waliookoka wao hawapiganangi vita za kimwili, wanapigana vita za kiroho. Mtu akikwambia amekuachia Mungu, kumbuka hata heri mungemalizana. Maandiko inasema kama mtu amekuudhi na umejilipia kizazi, hiyo imeisha. Lakini kama hujajilipikizia kizazi, umemwachia Mungu, ile vita ya Mungu hataweza kustahimili. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu yale mambo Mungu anaweza fanya ni mambo makubwa ambayo inaweza kufanya maisha yake yote ikaharibika. Bwana Yesu asifiwe. So twende hiyo Methali 38:40. Tutafakari uwepo wa Mungu, nguvu za Mungu, jinsi tunavyohitajika kujenga hii kanisa, jinsi tunavyohitajika kuenenda na mienendo ambayo inafaa. Ni kwa sababu heri uwe na upungufu kuliko ukose kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Mstari wa 38. Mmesikia kwamba imenenwa, jicho kwa jicho na jino kwa jino. Lakini mimi nawaambia, Usishindane na mtu mwovu, lakini mtu akupigae shavu la kuume, mgeuze zie na la pili. Na mtu atakaye kukushtaki na kuitwaa kanzu yako, mwachie joho pia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umeenda mpaka verse, eh? Umeenda mpaka verse gani?
40.
Hebu rudia 9, 9, 20, 39.
Metal, oh.
Methali 38 mpaka 40.
Oh, sorry. Methali 38.
Mathayo. Mathayo, sorry.
Mbona
Mathayo.
mnanichanganya?
I'm sorry, Mathayo. 40. Ni 38 mpaka 40.
5. 38 inasema, mmesikia kwamba imenenwa jicho kwa jicho na jino kwa jino. Lakini mimi nawaambia, msishindane na mtu mwovu, lakini mtu akupigae shavu la kuume mgeuzie na la pili. Na mtu atakaye kukushitaki na kuitwaa kanzu yako, mwachie na joho pia.
Bwana Yesu asifiwe. Yes, Kristo anazungumzia hapo kuhusu msamaha. Ni kwa sababu sisi kama Wakristo hatupigani vita za kimwili. Na kwa sababu hatupigani vita za kimwili, hatuwezi kukaa tunashikana mashati. Bwana Yesu asifiwe. Hatuwezi kukaa kule nje na kuanza kufanya mambo yale watu wa ulimwengu wanavyofanya. Bwana Yesu asifiwe. Sisi lazima tuonekane watu tofauti. Na tutaonekana watu tofauti namna gani? Tutaonekana watu tofauti wakati tutakubali msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu usipokubali msamaha, usipokubali kusamehea ndugu yako, usipokubali kuishi jinsi Kristo anavyotaka, ni vigumu sana uweze kupata huu msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu watu wengi, watu waovu, kawaida hakuna vile anaweza kuja na akuwe anataka mambo mazuri iendelee. Mtu ambaye ni muovu na mtu ambaye anatenda maovu, kawaida yake huanga ni furugu amepanga ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu yaliyo mema kwake huanga hawezi kuyafanyia mahesabu, lakini yaliyo mabaya anapojaribu kuangalia jinsi watu wa Mungu wanavyokaa kwa amani, wanavyokaa na upendo, shetani anaingia ndani yake na anajaribu kutafuta jinsi atakavyoweza kufuruga ile amani yao. Bwana Yesu asifiwe. Na ataifuruga kwa njia gani? Kwa kuhakikisha yale mambo ambayo amekufanyia ni ya kuudhi kiwango ya kuwa kurudi pale inakuwa ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu gani? Sisi watu wa Mungu lazima tukutane. Kama jinsi mataifa wanavyokutana, lazima hata sisi tukutane. Na tukikutana, tunakutana kwa nini? Tunakutana kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo. Na hakuna vile tunaweza kuwa tunajenga mwili wa Kristo, mtu mwingine mguu mmoja uko ndani, mwingine uko nje. Haiwezekani. Ni lazima vile tuweze kukubaliana ili kuweza kujenga mwili wa Kristo tukiwa kitu kimoja. Na kuwa kitu kimoja ni wewe kutafakari pande yako na mimi nitafakari pande yangu ili tukaweze kuenenda na mienendo ambaye inafaa. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka ulipomkiri Kristo ni mwokozi wa maisha yako, ulikuwa peke yako. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna jambo ilikusukuma ukafanya hivyo, Mungu ndiye alisababisha. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna maisha ambayo ilikukalia huko na ukaona kwa Kristo ndio kunafaa ukakuja, Mungu ndiye alisababisha mambo yote. Sasa ulipokuja ulikuta watu ambaye nao walikuwa na mambo yao huko nyuma na wakakubali kuja ili kuweza kutafuta uso wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na kuutafuta, unatafutwa na watu ambaye ni wanyenyekevu. Ni watu ambaye hawataweza kulipisha kizazi. Wakati wa Musa ilikuwa kama wewe ni mwizi unakatwa mkono. Bwana Yesu asifiwe. Na I think hata saa hii bado kuna mataifa yanaendelea hivyo hivyo.
Kama ni macho yako yamefanya uone kitu ambaye haifai ukaharibu, inatolewa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hapa Kristo anatuambia tusishindane na waovu. Bwana Yesu asifiwe. Kukosa kushindana na waovu ni kufanya nini? Ni kujua mtu amekutendea mambo ambaye si sawa katika maisha yako, lakini unamsamehe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ile njia ambaye anapitia hakika ni ya kukuvunja moyo na kukufanya usione ufalme wa mbingu, lakini unamsamehe. Bwana Yesu asifiwe. So ni vyema tuweze kutafakari sisi undani wetu na tuweze kujua Mungu anapenda tuishi namna gani. Ni kwa sababu ufalme wa mbinguni ni wa amani, ufalme wa mbinguni ni wa upendo. Sasa ukiona mambo ambaye yanaingia katikati ambaye upendo hauko, amani haiko, itasafanya tuweze kufurugika. Hapo hakuna upendo, hapo hakuna amani, hapo Kristo hayuko. Bwana Yesu asifiwe. Roho wa Mungu hayuko pale. Ni kwa sababu anasema yeye ni Mungu wa amani. Kwa hivyo chochote chenye ambaye kiko ndani yake, kama wewe uko ndani yake na yeye ako ndani yako, uko na amani. Mungu ni wa upendo. Kama ni wa upendo, it means kama ako ndani yako na wewe uko ndani yake, uko na upendo ndani yako. Lakini kama hauna hizo, it means umeruka pande nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Kristo alipokuja, alikuja akalete form ya migration, ya kukuhamisha katika ufalme, kukupeleka katika ufalme mwingine. Ni wewe ulikubali. Na kwa sababu ulikubali na ukasaini kutoka kwa upande wa shetani na ukaingia katika upande wa Mungu, ni vyema pia kupokea ile neema yake aliyoshuka nayo. Kwa sababu ukiweza kuipokea, hakika hapo ndo utaweza kukuta mambo yako yanabadilika kila kukicha. Ulikuwa mtu wa mahasira, lakini sasa hata mtu akikuudhi unanyamaza tu na unaenda. Ulikuwa mtu wa kulipiza kizazi, haungeweza mtu hiyo siku ishe kabla hujamalizana na yeye, lakini kwa sababu Kristo amekufundisha mambo mengine, hata mtu anaona wewe si kama kitu amefanya, unaondoka. Kwa sababu gani? Kilicho ndani yako sio kile kilikuwa katika ule ufalme. Kilicho ndani yako ni tofauti, kinatafuta amani, kinatafuta upendo siku zote. Kristo anasema twende hiyo hiyo Mathayo 43 mpaka 48 tunamaliza. Naona masaa kama imepita kidogo, lakini mtaniwia radhi.
Mstari wa 43. Mmesikia kwamba imenenwa, umpende jirani yako na umchukie adui yako. Lakini mimi nawaambia, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi, ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni. Maana yeye huangazia jua lake waovu na wema, huwanyweshea mvua wenye haki na wasio haki. Maana mkiwapenda wanaowapenda ninyi, mwapata thawabu gani? Hata watoza ushuru je, nao huwafanyi yao ni hayo? Huwafanyi yayo hayo, huyafanya hayo hayo. Tena mkiwaamkia ndugu zenu tu, mnatenda tendo gani la ziada? Hata watu wa mataifa je, nao huwafanya kama hayo? Basi ninyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu.
Bwana Yesu asifiwe. Umesikia yale maneno Kristo ameongea. Mpende adui yako. Ni kwa sababu usipompenda yule adui yako, hakika ukiwa kitambo ilikuwa wakati wa kale, wakati wa Musa, ilikuwa ni umpende jirani yako. Adui yako umchukie na hata usitake kumuona. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Kristo amekuja na njia nyingine tofauti. Anasema tupende adui zetu zaidi ya yote na tuwaombee. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu gani? Kristo alijua hawa watu hawajui wanalolifanya. Hawajui nini wanafanya. Wakati anakuudhi, wakati anakutukana, wakati anafanya mambo ambayo haifai ndani yako, ni kwa sababu hajui analolifanya. Sasa wewe ambao unaufahamu, wewe ambao unajua ni nini unalolifanya, kazi ya kufanya ni kupenda adui yako. Bwana Yesu asifiwe. Ukimpenda adui yako, Ule upendo utammaliza nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu anajaribu kujiuliza, ni kwa nini huyu namfanya hivi? Ni kwa nini huyu namchukia? Ni kwa nini huyu nimefanya mambo ambaye kama ingekuwa ni mimi singeweza kustahimili, lakini bado amesimama na mimi, bado ananipenda, bado anaendelea kunivuta karibu. Ule upendo wa Kristo unafanya ule mtu hata kama hakuwa na upendo, inabidi awe na upendo. Ni kwa sababu alikuchukia, lakini wewe ukimpata ako na shida, unaenda unamsaidia. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu alikutendea maovu kiwango cha kuwa ingekuwa ni wewe uko ulimwenguni hamungeweza kuachana naye, lakini bado unamvuta karibu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu gani? Aliye ndani yako ni mwenye amani. Bwana Yesu asifiwe. Aliye ndani yako ni mwenye upendo. Kristo alijitoa ni kwa ajili yako mimi na wewe, ili tukaweze kupata ufalme wa mbinguni. Akalipa deni zetu zote ambaye tulikuwa tumebadikiwa, ili tuweze kupata ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Sasa na sisi tusipo apply vile Kristo anafanya, tutakuwa tunafanya nini? Ukimpenda mwenye ambaye yuko hapa kanisani na ukosa kupenda yule ambaye yuko kule nje, ambaye anahitajika umvute ili aweze kuona ule upendo wa Kristo, utakuwa unafanya kazi gani? Tukifanya vile jinsi watu wa mataifa wanavyofanya, tutakuwa tunafanya kazi gani? Kazi yetu kubwa ni kuwapenda wale wasiopendeka na ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kuwapenda wale ambao wamechukiwa, ni kuwapenda wale ambao hawaonekani kama ni watu wa maana, ni kuwapenda wale watu ambaye hata mtu mwenyewe hata kukuongelesha inakuwa ni shida, ni kwa sababu haoni upendo wowote. Amechukiwa na familia, amechukiwa na majirani, ametengwa, maisha yake ni mabaya. Lakini wewe unamvuta karibu ni kwa sababu unajua unayemtumikia ni Baba wa amani, unayemtumikia ni Baba wa upendo. Kwa hivyo hakuna vile chuki inaweza kuingia ndani yako na ikakaa kule. Hakuna vile unaweza kuwa ati wewe unaona mtu ni ndugu yako, ni mtu ambaye ametengwa, then na wewe unazidi na kumpoteza. Unakuta mtu amepotea, lakini wewe unazidi na kumpoteza zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo itakuwa hatuna ule upendo wa Kristo ndani yetu. Lakini upendo wa Kristo ndani yetu ni wa kuvuta, kurekebisha, kuelimisha na kuhakikisha yeyote ule ambaye anayenenda na mienendo ambaye haifai, unakuwa wa kwanza kumvuta karibu na kumwelekeza kwa njia inayofaa. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu gani? Kristo alisema, Mungu alisema ati kuanzia saa hii hakuna mtu nitaweza kumpatia nafasi ya kuweka neno langu, ya kufundisha mtu neno langu. Lakini mimi mwenyewe nitahakikisha kila mtu amejua neno langu. Kwa hivyo sisi tunatumika kama chombo. Bwana Yesu asifiwe. Tunatumika kama chombo, kama vile speaker hizi zinaongea, kila mtu anasikia vyenye ambaye zinaongea. Sisi tunatumika hivyo. Kwa hivyo kilicho ndani yako ndio kitakufanya uweze kuvuta ule mtu ambaye ameona maisha yake yameisha, amefika mwisho, lakini wewe unamvuta karibu na anaona maisha si hapo amemfikisha, kuna maisha mengine mbele yake ambaye ni mazuri zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni vyema tuweze kukaa katika ule upendo wa Kristo. Na upendo wa Kristo hakika, amini ya kuwa ati chenye ambayo utaweka katika akili zako, kama unatafuta huo upendo lakini hupati, ukiweka akili zako utakuja. Kristo ana apply, Roho Mtakatifu ana apply kulingana na vile akili zako zinaenda zikikua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ulikuwa kule haukuwa na amani na haukuwa na upendo na haukuwa unaona kuna jambo lolote linaweza kubadilika katika maisha yako. Lakini ulipomkiri Kristo ni Mwokozi wa maisha yako, ukampatia nafasi, hakika akaanza kuchukua hatua kwa hatua ya kuhakikisha amebadilisha maisha yako. Na tukikaa hivyo, hakika tutakuwa kama Baba yetu aliye mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. So Baba yetu aliye mbinguni anasema ako juu mbinguni katika kiti cha enzi, miguu yake inakanyanga hapa chini, na amerudi amepatia Kristo nafasi ya kuja kutuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Na akaona hiyo haitoshi, ni kwa sababu Kristo alikuwa ndani yake, akamrudikia nguvu zake ambaye ni Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati uko na Kristo ndani yako, Roho Mtakatifu yuko ndani yako, Kristo ni neno, Roho Mtakatifu yuko ndani yako, then Baba yetu unasikia ako hapa. Miguu yake iko hapa. Kule ni kukaa tu amekaa, lakini ako wapi? Ako hapa. It means ule upendo wake umetufunika sisi zote. Bwana Yesu asifiwe. So kwa sababu ya masaa, tushukuru kwa sababu ya neno. Tushukuru kwa sababu ya neno. Simameni.
Kila mtu aambie Mungu jambo, ni kwa sababu kama umejua kuna mahali ambayo umeguzwa na hiyo neno, ungependa marekebisho, ni kwa sababu kuna kitu naamini ya kuwa huwezi kujiombea wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kujiombea wokovu. Na kwa sababu huwezi jiombea wokovu, unaweza kuchukua hatua na ukakuja hapa mbele pia na ukaweza kuombewa. Kama kuna mtu ako na hiyo nafasi, unaona unaweza paa kuombewa, njoo hapa mbele uweze kupata kuombewa ili ukaweza kupata nafasi ya kuweza kupokea huo upako wa Roho Mtakatifu ndani yako, na hakika ataweza kusaidia katika mambo ambaye yanakuudhi, mambo ambaye haifai, mambo ambayo unaona yanakufinyilia katika jamii yako, katika maisha yako, mambo ambaye unaona ni kweli umejaribu wewe kuyatatua lakini yameshindikana. Kwa Kristo inawezekana. Chukua tu hatua usonge hapa mbele na hakika utaona mkono wa Mungu juu yako. Utaona mkono wa Mungu juu yako. Yes, acha tupatie mchungaji nafasi aweze kuombea hii nafsi moja ambaye imeweza kuchukua hiyo nafasi. Barikiweni sana.
Amen. Wachungaji, njoo hapa mama. Amen. Naitwa nani? Marion. Mungu akubariki sana. Na pia mnenaji, Mungu akubariki sana. Inua mikono juu tukaweza kukuombea. Rudia maneno haya, sema: Bwana Yesu, naja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi, nimekuja uniokoe. Futa jina langu katika kitabu cha mauti, andika jina langu katika kitabu cha uzima. Kutoka leo nimeokoka na nimekiri Yesu ni Mwokozi wa maisha yangu. Amen. Baba, katika jina la Yesu, nimekushukuru ni kwa sababu ya hii nafsi. Baba yangu, ni asante ni kwa sababu umesema tuingie baharini na tuvue samaki. Baba yangu, Marion amekukubali leo ya kwamba wewe ni Kristo Mwokozi wa maisha yake. Ninakuinua nasema ni asante, ukamuongoze, ukamtetee, ukamlinde. Baba yangu, kuna maroho huwa zinakaa ambazo huwa zinatoka ndani ya mtu na zinakaa kando kuchungulia kama hiyo nyumba baba yangu iko empty zikarudi. Hizo maroho nimezikosesha nguvu katika jina la Yesu Kristo. Hazina mamlaka juu yake, hazina uwezo juu yake, kwa sababu wewe ni Mungu unaweza linda nafsi yake mpaka siku ya mwisho katika jina la Yesu Kristo. Mwezeshe kulinda imani baba yangu na kumuongoza kwa sababu unaweza. Na ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen, amen. Mungu akubariki sana. Baada ya ibada utaona mchungaji Samuel na Mungu aweze kukubariki sana. Amen. Mchungaji wa leo, Mungu akubariki sana. Tumeambiwa mambo ya kusamehe na kuondoa roho ya kushindana. Bwana asifiwe sana. Hilo jambo juzi hata nimeshangaa na Mungu sana kwa sababu juzi Friday nilikuwa naombea roho yangu kukuwa na roho ya kusamehe kwa haraka. Mimi mtu akiniudhi, kabla uondoke kwa moyo wako utakaa kaa hapo kidogo. Na nikaenda mbele za Mungu nikamwambia moyo wangu huwa una heal pole pole na sitakangi kudanganya. Kama hatuko pamoja, hatuko pamoja. Kwa sababu ukisamehe uongo, nisamehe, nimekusamehe. Mimi hata sina shida na wewe, mimi sina shida na wewe, unajua uko na shida. Uongo si mzuri. Usamehe na usamehe kabisa. Na usirudi na hiyo kitu isikuume tena. Kwa sababu Mungu ukisamehe uongo pia ni dhambi. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo usamehe na usamehe ukweli. Nikakuwa ninaombea moyo wangu. Na nikaambia Mungu, kwa sababu mimi hupeleka hoja yangu kwa Mungu kama mtoto. Nikamwambia Mungu, si rahisi kukaa na maadui. Kwa sababu hata wewe ulishindwa kukaa na shetani. Alikufinya akakufinya mpaka akamwambia niondokee. Lakini Mungu akanipatia kitabu ya kwamba shetani huenda kutembea mbinguni. Waliachana lakini walisameheana. Mpaka siku ya kiyama ndio wataonana. Shetani hutembea mbinguni. Amwambia Mungu, anamwambia shetani umetoka wapi? Kwa hivyo si maadui. Bwana asifiwe sana. Hata wataonana siku ya kiyama ndio wataelewana. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tukue na moyo wa kusamehe. Ombea moyo wako, kwa sababu unajua si rahisi kukaa na adui. Lakini ombea moyo wako roho ya kusamehe.
Na Mungu atakuwezesha. Bwana asifiwe sana. Na usidanganye. Watu wa Kristo tumejaa unafiki. Nimesamehe. Sina hata nikimuona mimi sinanga shida, lakini kama hujasamehe, kaa tu hiyo upande wa kutosamehe, Mungu atakusaidia. Utapona. Kaa tu hapo. Mungu atakuwezesha kupona. Upone uende upande mwingine kamili. Bwana asifiwe sana. Ati hata ukiwa na yeye hautakuwa unajificha. Nafsi yako itakuwa nzuri. Na Mungu aweze kuwasaidia. Karibu kiongozi wa mchungaji ufungue ibada.